La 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 la. Vijana twataka kushika dini kwa kweli, hakika hilo yakini, na twafurahika mwetu nyoyoni, mukijumuika wanazuoni, mukijumuika wanazuoni.
Mda umefika na si tayari, na dini kushika tufanye khari, tunalolitaka kwenu akhiari, acheni kuteta mwatu athiri, acheni kuteta mwatu athiri.
Mda umefika na si tayari.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baada. Kwa mara nyingine tena tumerudi katika eneo hili la Tana River katika kijiji cha Kadistain, kijiji ambacho tumefika kwa minajili ya kuja kufungua mradi wetu wa kisima, mradi ambao umesimamiwa ufadhili wake na ndugu yetu kupitia kijana wetu Swaleh Mwenzagu, ambaye yeye ndiye aliyenipatia mimi pesa ya kuweza kuchimba kisima kama hiki, na kisima alhamdulillah kimeweza kukamilika, na leo nimekuja hapa na mzee wetu Babu Ali. Labda una lipi la kuzungumza kuhusu mradi huu wa kisima ambao umeweza kuja kuwasaidia mandugu zetu wa maeneo kama haya, mandugu zetu ambao walikuwa yani wana uhaba wa maji, lao wakitaka maji basi ni lazima waende maeneo ya mbali ndio wapate hayo maji, lakini leo alhamdulillah tunaona kuwa maji yamekuja karibu, yako karibu kwenye kijiji chao. Kuanzia leo hawatakuwa wakienda mbali kutafuta maji. Basi fadhila zote hizi zarudi kwenu nyinyi watazamaji wapendwa, hususan nyinyi ambao ndio sababu ya kuchimbwa kisima kama hiki. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tuko katika maeneo ambayo nafikiri Abu Shuraim ashayazungumza. Mimi langu mimi ni kuwapongeza hawa watu ambao wamewafikiria watu wa vijiji kama huku, mahali ambapo huwezi kufikiria hapa kutakuwa kunaishi watu, lakini alhamdulillah akatokea mfadhil ambaye atawafikiria watu kama hawa kwa jambo kubwa kama hili la kuweza kuwafanyia hisani ya kuwapatia maji watu kama hawa. Na shukrani mimi zaidi ya kuwapongeza watu kama watu hawa. Inshallah taala wawe watafikiria na wengine wapate moyo kama huno kufikiria watu ambayo sadaka kubwa ya maji kuwapatia watu wa vijiji kama huku. Mungu awajazie khairi insha Allah.
Maji wapata kutoka wapi kabla ya hiyo?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ustadh Said Ramadhan Kofa. Sisi ni wakazi wa hapa Garseni na alhamdulillah twashukuru leo hii kwa kupata maji ambapo kwamba maji yenyewe yalitufikia kwa maeneo ya karibu sana. Zamani sisi tulikuwa tunahangaika hapa, twaenda paka mtoni huko kwenda kutafuta maji, lakini alhamdulillah leo hii maji haya hapa Mwenyezi Mungu amewezesha, amewafikia alhamdulillah. Na pia vile vile tunashukuru sana na tunawashukuria sana, tuwarudishia shukurani, na inshallah vile vile twatarajia venye kwamba mlivyotufanyia hapa, basi inshallah hali hii ni kila pahala penye kwamba tulipo hapa, basi inshallah itakuwa bora zaidi. Mzidi kutusambazia inshallah visima kwa hali yenye kwamba iliyopitia kama hii, na inshallah itakuwa ni furaha kwetu na itakuwa ni furaha kubwa sana kwa watu wenye ambao kwamba tuko katika maeneo haya.
Ile sehemu ambayo huenda kuchukua maji ni kama kilomita ngapi?
Kilomita kama 15 hivi mtoni kule. Sasa watembea paka ukifika kule umechoka, uko taabani, kisha tena huko tena wewe wachota maji tena wawindwa tena, mara kuna mangwena tena wale mamba. Sasa ni hali ngumu sana ile nyambo kwamba tulikuwa tunaipata, lakini leo hii alhamdulillah tumeshukuru sana kwa kuwa maji yametujia karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ala kulli hal. Kwanza tuna furaha kubwa sana Kwa kuweza kutembelewa na mgeni wetu Babu Ali, kuweza kuona zile juhudi au majukumu ambayo kwamba siku zote anayoyaona kwenye video, lakini leo ameweza kuona yeye mwenyewe, atembea yeye mwenyewe akishuhudia kazi ya vijana wake wanaotenda hapa maeneo ya Tana River. Tunasema Babu Ali, shukran sana, uwe pamoja na sisi kutusaidia. Tana River ni kubwa sana, watu wanasikia Tana River, Tana River, lakini ni kubwa sana na matatizo yake pia ni makubwa sana. Inshallah, karibuni. Shukran wa jazakumullahu khair.
Assalamu alaikum. Tunashukuru sana kwa kupata maji. Tunasema ni asante, na haya maeneo hakuna kisima kingine. Tunashukuru, tunasema ni asante.
Afwan. Inshallah khair, inshallah tuombeni Mungu inshallah.
La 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 la.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.